Na timu yangu ya wapelelezi tukija kuungana na wenzetu wa fire hapa shule ya Mtambani ambayo ni ya Waislamu vijana. Hili ni darasa ambapo tumepewa taarifa kwamba moto ulishika, lakini sisi tulichokuja kukishuhudia ni nini kilichosababisha moto huu ukaanzia hapa. Ikumbukwe ni jana tu Kinondoni pia tulikuwa na tukio kama hili ambalo pia ni shule ya Waislamu ambayo pia ilipatwa na janga la moto kama hivi ilivyotokea, na jana iliundwa timu ambayo inaendelea na kazi ya ufuatiliaji kujua chanzo cha tukio la jana, lakini chanzo cha tukio hili la asubuhi. Ni mambo ambayo sasa ni lazima tuyafuatilie kwa kina ili tujue ni nini hiki kinachoendelea. Lakini kwa niaba ya Afande Inspector Jenerali wa Polisi Afande Simon Nyakoro Sirro, tunatoa pole sana kwako Sheikh, lakini tunatoa pole kwa Mufti pamoja na Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam kwa majanga haya ambayo kimsingi hayakutarajiwa, lakini yanaleta tafrani kubwa. Tulikuwa kwenye shida ya COVID-19, shule zilifungwa, watoto sasa ndio wamepata fursa ya kuja kwa ajili ya kusoma, lakini tunaanza kushuhudia matukio mbalimbali ambayo yanapelekea sasa kuwe na shida ambazo zitafanya watoto tena wasiwe na utulivu kwenye masomo. Tutafuatilia ninalosema kwa niaba ya Afande Inspector General, lakini kwa niaba ya Afande DCI, mkurugenzi wa upelelezi makosa ya jinai, Afande Robert, tutafuatilia kwa kina kwa ngazi ya kanda, lakini tutashirikiana na wadau wote fire, watu wa TANESCO, lakini na management ya shule hizi ambazo zimepata matatizo haya. Tutafuatilia kwa pamoja, lengo ni kujua ni nini hiki kinachoendelea. Kama ni hujuma, basi tujue ni nani anayefanya hivi, ili mkono wa sheria uweze kufanyika. Hatuwezi tukaacha mahali ambapo watoto wanajengewa uwezo wa kuandaliwa kuja kuwa Watanzania ambao wana taaluma mbalimbali, alafu wakaanza kuvurugwa namna hii. Tungevurugwa wakati wetu na sisi tusingeweza kufika hivi. Kwa hiyo ni lazima tuunganishe nguvu ya pamoja kuhakikisha kwamba vitendo hivi vinalaniwa, vinakemewa, lakini vinashughulikiwa kisheria. Asanteni sana.
Na afande, wito wako nini katika swala zima la maeneo ya shule yenye mikusanyiko ya watu kuendelea kuzingatia kuwepo kwa vifaa vya kuzimia moto hata moto unapotokea awali, ili hatua za awali ziweze kufanyika wakati wakisubiri msaada zaidi?
Na wito wangu ni kwamba wanasema kinga mara zote ni bora kuliko kutibu. Kwa hiyo kujiandaa kwa majanga, kwa maana kuweka tahadhari mbalimbali za namna ya kukabiliana na majanga haya ya moto ni jambo la msingi sana. Wenzangu wa fire wako kwenye position nzuri ya kulielezea vizuri zaidi, lakini ninachoweza kusema tu ni kwamba natoa wito kwa watu binafsi, taasisi mbalimbali kuhakikisha kwamba umeme huu tunaotumia, lakini umeme huo huo ukigeuka sasa ukawa moto, ni hatari kwa maisha ya watu na mali zao. Kwa hiyo tujitahidi kupata elimu ya watu wa fire, lakini kuweka vizima moto kwa maana ya vitu ambavyo vinaweza kusaidia kuanza kuchukua tahadhari ya kupambana na janga kabla tujapata nguvu kutoka kwa wenzetu wa fire.
Shukrani.
Asante.